E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, kama mnaikumbuka site ya Mabwepande, ile nyumba ya Hidden ambayo mimi kwa mfumo wangu ambao nafanya kila siku kwenye hizi nyumba, endapo kutakuwa kuna uwezekano wa kufanya hivi ambavyo ninavyofanyaga, basi huwa nafanya hivi. Ni nyumba ambayo ya hidden roof ambayo paa lake lilikuwa linamwaga nadhani pembeni na pembeni kulingana na ile ramani nilivyoichora, lakini nikija sasa location kwa mteja wangu huwa namshauri maji tuyamwage upande mmoja. Kwa hiyo hii maji tunayamwaga upande mmoja, lakini sasa huku upande mmoja wenyewe unaona kuna starter za nguzo zile za nondo, maana yake nitaweka kama kikenopi alafu nitajengea tofali. Kwa hiyo ili bati pia huku pembeni hautaliona, lakini hiyo sio ajenda kuu, hiyo ni kwa ajili tu ya kutoa elimu. Ajenda kuu ni kwamba hii nyumba bwana, nilianza nayo mimi kuijenga tangu msingi. Umeona bwana eh? Ehe, kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa, nilikuja ikiwa hakuna chochote, palikuwa kiwanja tu kama kiwanja. Kwa sasa hivi ni, na uzuri ni kwamba hii nyumba nimekabidhiwa mimi, yani stress yote ya kazi ipo juu yangu. Kwa sasa hivi tumeshafanya kila kitu humo ndani, tushafanya plaster, tushafanya mfumo wa umeme kwa ile phase ya kwanza ya kufanya installation ya bomba, tumeshafanya mfumo wa plumbing, umeona bwana eh? Na tushapiga na plaster yake kwa ndani. Kwa nje tumesitisha zoezi la plaster na la ngazi kwa sababu kwanza tunadili na hizi slabu ambazo kwa sasa hivi tushaotesha nguzo, alafu tunaotesha hizo slabu. Baada ya hapo kuna canopy ambazo tutaziotesha kwenye hizi beam kwa ajili ya kuavoid maji ya mvua yanayopita kwa madirishani. Alafu sasa tutapiga plaster kwa nje nyumba yote. Lakini muonekano wa nyumba yetu ndo kama huu. Umeona bwana, hii baraza ya mbele tushamaliza mpaka kusuka kila kitu. Kwa sasa hivi tuko baraza ya nyuma. Naomba usikatishe video katikati kwa sababu nataka nikuonyeshe na mfumo wa ndani hii nyumba, namna ambavyo mikato yake na nini, kwa sababu na imani kuna watu ndo kwanza leo wanakutana nayo hii video, japokuwa kuna wakongwe ambao wananifuatilia kwenye chaneli yangu wanaijua vizuri sana tangu naanza msingi mpaka sasa hivi kwenye hii awamu ambayo nimefikia. Baraza ya mbele nimekuambia tushamaliza kila kitu, tumeshasuka nondo juu, yani hapo bado kumwaga zege, lakini before ya kumwaga zege kuna fundi wangu umeme atakuja kwa ajili ya kufanya umeme, kupitisha bomba za umeme kwa ajili ya ile phase ya kwanza ya installation ya bomba. Baada ya hapo atahamia tena na huku nyuma atafanya installation ya bomba pia kwa hiyo phase ya kwanza ya umeme before ya kumwaga zege. Kwa nataka nipande juu before ya kuingia ndani nikuonyeshe namna ambavyo hizi slabu, kwa nini slabu nyingine zinakuwa mara zinatoa kreki, umeona bwana eh? Au unakuta slabu, kwa mfano tuna nyumba ya kule Kigamboni Furushango, tulikuta slabu inataka kudondoka tukairekebisha. Hii ni kwa sababu ya changamoto ya fundi chuma. Umeona bwana eh? Umeona kinachofanyika pale ni kwamba kuna matobo yanatobolewa, lengo na dhumuni ni kupitisha zile nondo kwenye ukuta kabisa. Lakini pia kuna beam ambayo lazima uisukie ili iweze kusapoti hii slabu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kwenye swala zima la installation ya chuma pamoja na ufitishaji wa hizi beam. Lakini tukiacha mbali na hayo, nataka nikuingize ndani ili uweze kuona namna gani ambavyo mikato ya hii nyumba ilivyo, upate kuelewa na wewe sitting room iko wapi, dining room iko wapi, vyumba vya kulala viko wapi. Huku ni mlango wa uani. Kwa hiyo nataka nianzie sitting room. Sitting room ni hapa. Ile baraza ya mbele niliyokuwa naizungumzia ni hii hapa. Kwa hiyo ukiwa barazani hapa kuna ngazi, tunaotesha ngazi ambazo ni ngazi zetu zile za urembo. Tushaanza step hizo za ngazi, tofali zile pale, tutashusha ngazi zetu hapa. Kwa sasa hivi kupita hapa ni mtihani kidogo, lakini ni baraza fulani ambayo ina elo ukitizama inafika mpaka huku. Ni baraza ambayo ina elo. Umeona bwana, na mlango wake ni double door, milango ambayo naizungumziaga kila siku. Umeona bwana, kwa hiyo ukiingia hapa ni sitting room. Hii ndio sitting room yetu, sitting room kubwa, tushafanya mpaka blundering ndani. Umeona bwana eh? Hii ndio sitting room yetu. Alafu kwa hapa hivi kuna dining kama ambavyo unavyoona, hii ni dining. Hii ni sehemu ya dining, ina madirisha mawili. Alafu kwa hapa hivi kuna jiko.
Hii ndio jiko, jiko kubwa yani bwana, ila mani kwa wadau ambao mna nafasi, mna nguvu kidogo ya kiuchumi, jenga ila mani, lamani moja poa sana. Mvua imenyesha lakini hakuna sehemu yoyote ambayo labda imevujisha maji. Ndio maana nawaambia hizi nyumba msiziogope wadau wangu. Na hapo finishing juu hatujafanya bado, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo inavujisha maji. Kwa hiyo hii ni jiko, ile pale ni store. Hapa kuna corridor, lakini nitapenda nipitie huku sitting room, ambapo nakuja tena kwenye hii open door hapa. Hapa na kwenyewe kuna korido nyingine badala ya korido hii, alafu kuna korido nyingine ambayo ni hii hapa, ambayo hii moja kwa moja inaenda kwenye public toilet. Alafu hapa hivi kuna chumba ambacho ni single room, alafu huku nako kuna korido yake, ambapo hii mlango utakaa hapa. Hapa kuna hii ni open door, hapa kuna mlango, alafu huku na kwenyewe nako kuna chumba master ambacho ni hiko hapa. Kwa mpaka hapo tuna vyumba viwili. Ni nyumba fulani hivi na mikato mizuri sana kwa ndani, lakini ni ya kishua. Ukija huku alikadhalika na kwenyewe, hiki ni chumba cha ibada. Chumba cha ibada ama unaweza ukafanya ofisi, yani vyovyote unavyotaka wewe iwe, lakini unaweza ukafanya chumba cha mtu kulala kwa sababu ni kikubwa pia. Alafu huku kuna master sasa. Huku kuna master bedroom kubwa ambacho chake ni hiki hapa. Hapa kuna changing room, hapo kuna choo. Kwa hiyo huo ndo mfumo wa nyumba yetu hii ambayo tumehangaika nayo kuanzia tangia msingi mpaka hapa ambapo tulipofikia. Sitting room kubwa ya kutosha. Kwa soon hapa tutakuwa tunafanya plaster. Narudia tena wadau wangu, hakuna sehemu ambayo hii nyumba inavuja. Kwa hiyo wadau ambao mnaziogopa, nimeshapaua. Ukiangalia hata kule kwenye kichwa kule ambapo baadaye tunakuja kuweka sheet cover baada ya kupiga plaster ya nje kwa juu, na kwenyewe nako sijaziba, lakini mamvua yote hakuna hata michirizi ya maji ambayo utaweza kuiona. Hakuna sehemu hata moja ambayo inavuja. Kwa hiyo nikisema hizi nyumba nazijua, sibabatishi, yani ni kitu ambacho naongea nikiwa na confidence. Sijawahi kujenga nyumba ya hidden alafu ikavuja. Yani niijenge mimi mwanzo mwisho afu ivuje, hiyo haijawahi kutokea. Kwa wadau wangu muwe na imani na Mr. House, lengo na zumuni. Sio kila mtu anaweza kujenga hizi nyumba za hidden. Sio kila mtu anaweza kujenga nyumba za contemporary. Muwe makini na mafundi. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.